Mkazi wa kijiji cha Nyarukoru mkoani Mara, Matimba Washa mwenye umri wa miaka 28 ameshtakiwa katika mahakama ya wilaya ya Butiama kwa makosa matatu likiwemo la kukutwa na kobe 998, magamba 10 ya kobe, ngozi ya nyati na mkia wa nyumbu, vyote vikiwa na thamani ya shilingi milioni 168. Mshtakiwa huyo alidai ameoteshwa na mapepo kuwa nyara hizo za serikali ni tiba ya magonjwa kama vile ukimwi, selimundu na magonjwa ya ngono. Washa aliwaambia polisi katika mahojiano kuwa dawa yake ina uwezo wa kutibu magonjwa hayo. Pia alitoa maelezo hayo mahakamani na kuwaomba washtaki wake wamletee mahakamani hapo mtu yeyote mwenye ugonjwa mmojawapo ili awathibitishie uwezo wa dawa hizo. Kijana huyo amefikishwa mbele ya hakimu mkazi mfawidhi Juliet Semkiwa leo Alhamisi Februari 2, 2023. Mwendesha mashtaka wakili wa serikali Gaston Kayombo amesema mshtakiwa huyo anashtakiwa kwa makosa matatu ya kukutwa na nyara za serikali pamoja na uhujumu uchumi. Mashtaka hayo yapo mahakamani hapo chini ya kifungu cha 86 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili c cha tatu c cha sheria ya wanyamapori sura ya 283 marejeo ya 2022 ikisomwa na aya ya 14 ya jedwali la kwanza la kifungu cha 57 na kifungu cha 62 cha sheria ya uhujumu uchumi sura ya 200 ya mwaka 2022, amesema Kayombo. Amesema kwa mara ya kwanza mshtakiwa huyo alifikishwa mahakamani hapo Januari 11, 2023 baada ya kukamatwa na nyara hizo.